Kwingineko kwenye habari za spoti, serikali inatarajiwa kutangaza rasmi kanuni ambazo zitafuatwa wakati michezo itakaporejelewa humo nchini. Shughuli zote za michezo zitasitishwa humo nchini mwezi Machi au zilisitishwa mwezi Machi wakati serikali ilipopiga marufuku mikutano yote ya hadhara humo nchini kutokana na janga la virusi vya korona.
Waziri wa michezo Amina Mohamed pamoja na mwenzake wa afya Mutahi Kagwe wanatarajiwa kufichua rasmi kanuni hizo kesho kwenye mkutano utakaoandaliwa kupitia video ambazo zitafungua njia kurejelewa kwa shughuli za michezo humu nchini. Michezo inatarajiwa kurejelewa kwa awamu tatu, huku ya kwanza ikiwa ya upimaji wa wachezaji na kufuatiwa na awamu ya pili ambapo wachezaji watatakiwa kuanza mazoezi ya kibinafsi kwa siku 7 kisha kujiunga na wenzake mazoezini kwenye makundi madogo kwa muda wa juma moja. Awamu ya tatu itakuwa ya mazoezi ya timu. Baadhi ya michezo ambayo inatarajiwa kurejelewa ni pamoja na riadha, mpira wa wavu, kriketi, unyonyaji mizani, mbio za baiskeli, tenisi, ulengaji shabaha na gofu.